Habari za muda huu ndugu mfuatiliaji wa channel hii. Leo nataka nikuelekeze aina ya utapeli unaoitwa phishing. Phishing scam ni nini? Twenda pamoja ili tuweze kujua phishing scam ni nini au ni utapeli wa aina gani. Watu wengi sana huwa wanapigwa au wanalizwa au wanaibiwa fedha kupitia utapeli huu. Na utapeli huu mara nyingi huwa wanaiba fedha nyingi nyingi. Unaweza ukaiba hadi milioni 50, milioni 10. Yaani unaweza mpaka uje unalii ushtuke. I say, au wengine wanasema usande, I say, aisha ushapigwa. Huwa anaiba hela kidogo kidogo. Mfano mtu anaweza akaiba details zako za benki. Hawezi akaiba hela nyingi, anaiba labda, anaibia watu labda shilingi 100 100, unaona? Alafu akiwa amehaki akaunti za watu labda 50, kwa hiyo 100 mara 50 kwa siku atakuwa ametengeneza kiasi gani? Yaani anakuibia ile hela ambayo huwezi kutambua. Hii ni njia ya kwanza ya utapeli huu. Utapeli huu pia huwa unafanyika, mtu anakuibia hela kwa pamoja. Anaweza kukuibia fedha nyingi kwa pamoja. Mfano ukawa una deposit hela kwenye akaunti yako fulani, na maanisha zile akaunti za benki, labda unalipia kitu fulani, au sio? Unalipia labda bidhaa mtandaoni. Siku hizi kuna application ziko kibao tu, tunaelewa siku hizi mambo watu wanalipia bidhaa kupitia app bwana. Unaweza ukalipia kupitia app labda ya NMB au ya CRDB au ya NBC. Siku hizi mambo ni kiganjani wanasema, au sio? Au app ile ya Airtel, ya M-Pesa. Nafafanua ili uelewe, maana yake watu wengi wanaibiwa, na kuomba uwe mvumilivu ili uweze kuelewa kwa umakini. Kwa hiyo watu wanaibia kupitia hiyo aina ya utapeli. Au utapeli huu huwa watu wanaiba details mbalimbali, inamaanisha taarifa za mtu husika, kisha wanaiba fedha kidogo kidogo au kwa pamoja. Unaweza ukapigwa hata milioni 2 au milioni 1 kwa pamoja. Twende pamoja ili tuweze kujua aina hii ya utapeli ambao unaitwa phishing scam. Kwanza ngoja tuanze na utangulizi kidogo, japokuwa nimeanza hapo na ka intro hapo. Phishing scam. Phishing scam ni kama inavyoonekana hapo, nimekuelekeza vizuri, nimeandika maelekezo hapo ili kwa mtu ambaye hajasikia kitu ambacho nimeongea aweze kusoma yeye mwenyewe kabisa. Kwa hiyo kwa ujumla hapo ni utapeli ambao unafanyika kwa njia ya mtandao. Na hawa scammers au hawa matapeli huwa wanaiba fedha, wanaweza kukutumia labda emails kwenye simu yako hapo, wakakuambia labda update taarifa zako za kibenki, unaona? Sasa wakikwambia update taarifa zako kibenki, alafu wanakutumia na tunasema na website au tunasema na link pale chini. Ukishagusa ile link, alafu ile link inakuambia ingiza taarifa zako. Unaweza kukuambia uingize username na password kama unatumia labda mfano ulikuwa unataka kulipa labda username na password zile ambao unalipiaga kitu fulani, labda Netflix unalipia movie, au vile vile taarifa za kibenki labda kwenye app yako ile nakwambia update taarifa zako. Sasa we bwana, nitakiwa ushtuke tu. Ushawahi kuambia wapi email inakutumia uupdate taarifa kupitia email, ndugu yangu? Ni kama hivyo, lakini vile vile huwa wanatengeneza ads mbalimbali. Ads ukifungua tu data, mara ads fulani inatokea pale inakwambia akaunti yako ina matatizo, kwa hiyo inatakiwa uupdate taarifa zako. Hii ni mifano mojawapo ya phishing scam. Hebu twende tuone sasa hiyo phishing scam inafanyikaje. Narudia tena vile vile huwa hata kuna ads zipo kwenye mtandao ya Facebook vile vile. Kwa hiyo unaweza ukashangaa kuna katangazo kadogo pale, alafu kanakuambia labda uweze kuingiza taarifa fulani kwa kitu labda ambacho unakipenda. Nitakuelekeza hapo mbele. Phishing scam. Mfano wa phishing scam, anaweza kukuambia uingize password, yani anamaanisha, au credit card, namaanisha kwa wale watu ambao wanalipiaga bidhaa mtandaoni, au sio? Au bank account number, anaweza kukuambia uingize bank account number yako, na ukiingiza tu hapo ndugu yangu, Ushapigwa hapo, unatapeliwa kizembe. Na taarifa zingine aidha majina yako na kila kitu ambacho umeweka kwenye details mbalimbali kwenye akaunti yako, labda akaunti za kibenki au tunasema hapo kwenye credit card. Hii ni mifano mojawapo, lakini utanielewa. Phishing scam inafanyikaje? Kichwa cha habari kinasomeka kama hivyo. Sasa unaambiwa unatumia email SMS, kisha unaambiwa ujiunge kwenye social groups, kisha utaambiwa uweke username na password yako. Sasa ukiona kitu kama hicho, mfano upo labda Facebook, alafu ukashangaa kama kuna ads, tunasema ads ni matangazo fulani hivi yanawekwaga pale, unapoperuzi tu bila shaka unanielewa, huwa kuna matangazo fulani yanatokea pale na kuambia labda kitu fulani, labda naambia kuna ili upate fedha kiasi hii, labda $100, unaona inatakiwa uingize taarifa fulani, labda username yako na password. Sasa ukiingiza hapo unakuwa umesha hakiwa, au sio? Ushahakiwa na taarifa zako zitaibiwa kirahisi na utatapeliwa. Utaelewa kidogo hapa mbele, kuna mifano iliyo hai, maanake kuna mfano wa hizo ads. Vile vile tunaendelea na phishing scam inafanyikaje? Unaambia unatumia email SMS, inamaanisha message, kisha unaambiwa uweze kuingiza bank account yako, alafu vile vile kuna link inakujia hapo inakwambia uguse hiyo link. Namaanisha nini ndugu yangu hapa? Namaanisha faili la email, bila shaka unalijua hiyo email hiyo hapo. Ukiingia kwenye email hapo unaweza ukatumiwa taarifa fulani kama SMS, tunasema taarifa hiyo inakwambia uingize taarifa za kibenki ndugu yangu. Sasa ndugu yangu inakwambia labda uupdate taarifa za kibenki, bila shaka mfano unaonekana hapo. Sasa inakwambia labda akaunti yako ishakuwa na matatizo fulani, unaona? Mfano labda ulikuwa akaunti ya CRDB au NMB au NBC au akaunti yoyote ile inayohusiana na mambo ya fedha, akaunti yako imepatwa na tatizo fulani, update taarifa zako, anakuambia uingize akaunti namba yako, alafu inaweza kuambia uingize labda na zile namba za akaunti, unaona? Kuna akaunti namba alafu kuna zile namba zingine zile, au sio? Kwa hiyo anaweza kuambia uingize hivyo, au sio? Au na vile vile anaweza kuambia mambo ya credit card kule. Hapa ni mfano ndugu yangu natoa. Kwa hiyo akikwambia uingize vitu kama hivyo, na lazima tu ukiingiza taarifa za kibenki, na maanisha unaweza ukaingiza majina yako matatu pale, utaingiza account number na kama hivyo. Na atakwambia kabisa uingize na password, basi yeye atachukua password zako na taarifa za kibenki kwa njia hiyo kupitia website aliyoitengeneza au email hiyo aliyokutumia. Ngoja tuendelee. Vile vile unaweza ukatumia email SMS au message kupitia email yako, alafu inakwambia, inaweza ikakwambia hiyo email inaweza katuma mfano kama jinsi zinavyoonekana hapo. Bila shaka unaona kuna hizo picha ambazo zinaonekana hapo. Yaani inaweza kukwambia labda umeshinda labda $1,000, unaona? Au inaweza katuma message nyingine inaonekana kama vitu vingi ambao unavipenda pale, unaona? Labda unapenda, labda watu wengi wanapenda fedha ndugu yangu. Kuna mtu ambaye hapendi fedha ndugu yangu. Kwa hiyo pale unaambiwa tu labda ili uweze kupata kiasi hiki cha fedha, click link hii au gusa link hii ndio uweze kuweza kuichukua. Sasa ukiclick link hiyo inakuambia uweze kujaza username yako. Yaani itakwambia uweke username na password, au itakwambia uweke details zako mbalimbali pale, ikiwemo majina na maanisha taarifa zako, majina na mambo mengine hapo, au sio? Sasa ukiingiza taarifa zako hizo moja kwa moja, ndugu yangu, ni moja ya kuchukuliwa taarifa zako na kuhakiwa, tunasema, au sio? Ni moja ya hackers wanatumia aina ya wizi mtandaoni huu ambao tunaita phishing, au sio? Bila shaka unanielewa, kila kitu kinaonekana hapo. Njia nyingine bwana, hii phishing scam ipo hivi: unatumia email SMS, na maanisha message kwenye email yako iliyo na link, yani kama jinsi inavyoonekana hapa. Hii ni message lakini ina link chini yake hapo. Alafu anakuambia uguse hiyo link. Ukishagusa hiyo link anakuambia uingize taarifa mbalimbali pale. Naweza kuambia uingize login details zako ikiwemo username na password, au sio? Mfano unapo Fungua labda hata Facebook, huwa lazima uingize username na password. Hizo ndo zinaitwa username na password. Maana yake ni zile taarifa unazoingiza ili iweze kuingia labda Facebook au Instagram au hapo mtandao wa X, au sio? Ni mfano hapo natoa, lakini sasa wale ambao watu wanafanya, wale watu wengi ambao wanafanya biashara za mtandaoni bila shaka wanaelewa. Unaingiza username na password zako. Sasa ukiingiza mpaka hapo, taarifa zako ambazo za biashara zako zinakuwa zimeshachukuliwa na utaibiwa kwa njia hiyo. Huo ni mfano, angalia hiyo message niliyoonyesha hapo. Hapo anakuambia Amazon 2020 resolution ni nini hapo, kama jinsi inavyoonekana. Yaani watawapa wateja wao $130 free. Sasa wewe ndugu yangu ushai kuona wapi pesa za bure kama hizo? Yaani upewa tu $130 kizembe kizembe. Sasa anakuambia ufanye survey mojawapo, yaani uguse hiyo link inayoonekana ya rangi ya blue hapo, yaani uguse hapo kisha uweze kufanya survey fulani, yaani ni kama uanze kuulizwa baadhi ya maswali fulani kisha unajishindia kiasi hicho. Sasa ukishinda kweli kiasi hicho na utafanya sasa, baada ya kushinda atakwambia uingize taarifa zako mbalimbali, ikiwemo anaweza kukwambia uingize taarifa zako za kibenki ili waweze kukuwekea fedha hiyo au taarifa mbalimbali, na watakwambia uweke na password kabisa. Sasa wataiba taarifa zako za kibenki kwa njia hiyo. Ni kautaalamu kidogo tu kanafanyika ndugu yangu. Bila shaka kama wale ambao huwa wanalipia kwanza, wizi huu unatumika sana hiyo wa Netflix. Wala kuna watu wengi wanapenda kuangalia movie. Kwa hiyo na movie za Netflix huwa ni mpaka ulipie, lakini japokuwa kuna njia za kuangalia movie za Netflix bure na nimefundisha kwenye channel hii. Unaona, yani una download hiyo hapo hapo bure na unaangalia bure kabisa. Nimefundisha tayari. Lakini hapa leo tulikuwa tunaonyesha watu wengi wanavyoibiwa kwa njia ya phishing scam. Kwa hiyo unaweza kuambia uupdate taarifa zako za Netflix, kisha utakuwa una deposit pesa zako hapa mara moja kwa moja, una deposit kwenye akaunti yao, na utakuwa utaibiwa fedha kiasi hiko, maanake akaunti yako itahakiwa hii ya Netflix, na wataiba fedha zote ambazo utakuwa umeweka kwenye akaunti yako. Huu ni mfano update required, maana yake unaambiwa tu unatumia email SMS, kisha nakwambia update taarifa kama hivi. Na sidhani kama umeshindwa kuelewa ndugu yangu hapo. Nimeelekeza na nimefafanua kwa makini. Leo tulikuwa tunaelekeza aina ya phishing scam, yani utapeli wa mtandaoni ambao unaitwa phishing. Unaona? Kaa karibu na channel hii, gusa neno subscribe. Kipindi kinachofuata au elimu inayofuata naelekeza jinsi ya kujikinga au kujilinda na phishing scam, na kutakia siku njema.